Jiconnect na maombi haya ikiwa umepata kibali cha kuingia kwenye maombi ya Kwaresma. Jambo la kwanza, ninakupongeza kwa hatua muhimu ya kiroho. Unapopata nafasi ya kufunga na kuomba, unaimarisha mahusiano yako na Mungu, lakini pia unafungua mwanzo mpya wa ufungulivu katika maisha yako. Tumia muda huu kuomba toba, rehema na matengenezo na Mungu. Tumia muda huu kuongeza mahusiano yako na Mungu. Pengine uko kwenye maombi ya Kwaresma au uko kwenye maombi ya mfungo kulingana na imani yako. Unahitaji kumkaribia Mungu zaidi. Na njia pekee ya kufanya umkaribie Mungu mojawapo ni njia ya kuomba. Usifunge tu alafu ukakosa muda wa kuomba. Kila unapofunga, jitahidi kutenga muda wa kuomba. Pata muda wa kutafakari na kusoma neno la Mungu. Litaongeza imani yako na ukaribu wako na Mungu wako. Jitahidi kuomba. Adui anaweza kukuletea majaribu mbalimbali, vishawishi mbalimbali. Lengo ni kuipima imani yako. Lakini pia Mungu anaweza karuhusu majaribu yakaja kwako. Lengo ni kukutaka uweze kusimama sawasawa kwenye kile ambacho unakitumaini au unakiamini. Kumbuka, Kristo Yesu ambaye ni tumaini la wokovu wetu aliwahi kufunga siku 40. Kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 3 zaidi ukianzia mstari wa kwanza. Lakini mstari wa 3 unaonyesha kwamba baada ya kufunga mjaribu akaja kumjaribu. Unahitaji kuyashinda majaribu yote ambayo adui atakuletea. Ukiona unafunga upitii majaribu yoyote, unaona unafunga upati changamoto yote, upati uzito, upati ugumu wote, manake maombi yako bado hayana nguvu. Ukiona unapitia mapambano mengi kwenye kipindi cha Kwaresma au kwenye kipindi cha maombi yako ya muhimu, basi ujue maombi hayo yana majibu. Usiogope kwa changamoto na majaribu unayoyapitia. Inua imani yako, mtumaini Mungu atakusaidia. Ukimaliza maombi haya utaona ufungulivu na kamilika kwako. Kumbuka, tunapofunga na kuomba kuna vifungo vinafunguka, kuna nira zinalegea, kuna kamba zinatuachia. Funga ni afya, kufunga ni baraka, kufunga ni kuongeza mahusiano yetu na Mungu. Jitie nguvu, funga, usikate tamaa. Jitie nguvu, funga, usikate tamaa. Mungu atakusaidia. Na pengine haukupata uamsho wa kufunga kwa sababu tofauti tofauti, ninakuombea Mungu akutie nguvu. Weka nia ya kufunga na Mungu atakuwezesha. Weka nia ya kufunga, Mungu atakusaidia. Mungu atakupa wepesi. Jitie nguvu tu. Muhimu kwako ni kuweka nia. Weka nia, kusudia jambo, kusudia neno na Mungu atakusaidia. Amua sasa kwamba nitafunga. Na kama uko kwenye mfungo, ninakupongeza, umefanya jambo kubwa la kiimani. Biblia inaonyesha wazi ya kwamba hatua za kiroho ni vita. Kitabu cha Mathayo sura 11 mstari wa 12. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu ndio ambao wanaweza kuuteka. Wenye nguvu pekee ndio wanaoweza kuuteka ufalme wa Mungu. Ni ufalme unaopatikana kwa nguvu. Lazima upambane, lazima upambane, lazima upambane. Mambo ya kiroho ni vita, mambo ya kiroho ni mapambano, mambo ya kiroho lazima ujikane mwenyewe. Njaa inayokuuma, ambapo unaona unachoka, unahisi unakosa nguvu, katika ulimwengu wa roho ndipo nguvu zako zinaongezeka. Katika ulimwengu wa roho ndivyo unavyoinuliwa, ndivyo unavyofunguliwa. Pale unaposikia kiu, unaposikia njaa kali, jitie nguvu, usikate tamaa. Usiwaze kwamba niishie hapa, usiwaze kwamba nibakie hapa. Mungu atakusaidia. Maombi ni afya, maombi yanakuongeza kumkaribia Mungu zaidi. Mungu atakusaidia, Mungu atakutetea. Kitabu cha Nyakati wa Pili 7:14, watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza na kuomba na kuziacha njia zao mbaya, ndipo nitawarehemu na kuiponya nchi yao. Tunahitaji kuomba Mungu aturehemu. Kipindi hichi tumia kuomba rehema. Kipindi hichi tumia kuomba utakaso kwa Mungu. Ungama, tubu, omba rehema mbele za Mungu, jitakase na usirudie dhambi. Ikatae dhambi, kimbie dhambi, ifie dhambi pamoja na Kristo. Imeandikwa kwenye kitabu cha Isaya 1 mstari wa 18, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana kama bendera au kama damu, yeye amesema kwamba atazitakasa na kuzifanya ziwe nyeupe kama theluji, kama sufu. Nami nakuombea kwa jina la Yesu. Bwana Yesu akutakase. Damu ya Yesu ikuoshe. Damu ya Yesu ikusaidie, ikutakase. Kuna dhambi ulizitenda, zingine unasema Mungu ninaomba unirehemu, zingine unaona kabisa zinakung'ang'ania, zinakufata.
Kuna dhambi ulitenda kwa midomo yako, kuna dhambi ulitenda kwa mikono yako, uligusa vilivyo vichafu. Wengine mligusa vitu ambavyo havifai, wengine mligusa vitu vya aibu, wengine mliangalia vitu ambavyo vilikuwa vitakiwi, wengine mlisema maneno ambayo yalikuwa hayako sawa sawa. Na kuna mwingine unanisikia mahali ambapo unanisikia ulifanya tendo fulani, unasikia ndani ya moyo wako hukumu na hatia. Tumia kipindi hichi kumwambia Mungu, naomba unirehemu. Na ukisikia Mungu amekupa amani ndani ya moyo wako, maana dhambi yako imesamehewa. Mungu akutakase, Mungu akusamehe, Mungu akuoshe, Mungu akufanye upya kwa jina la Yesu. Zaburi ya 51 mstari wa 10. Ee Mungu, uniumbie moyo safi, unifanye upya roho iliyo sawa ndani yangu. Mungu aifanye upya roho yako iwe sawa. Mungu akufanye upya kwa jina la Yesu. Biblia inasema kwenye Mithali 28 mstari wa 13, afichaye dhambi zake hatafanyikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Mungu anataka akusamehe, lakini anataka useme dhambi zako. Anasema lazima useme, usifiche dhambi zako. Mwambie Mungu ni rehemu. Mwambie Mungu nimekosea hiki na kile. Wakati mwingine sio wewe, lakini una watu wa karibu yako, una watoto wako, una ndugu zako, una ndoa yako. Omba rehema kwa ajili yao. Biblia inasema kwamba Ayubu aliomba utakaso kwa ajili ya watoto wake. Akasema pengine watoto wangu wametenda dhambi bila mimi kujua. Akatoa sadaka ya kuwatengeneza na kuwapatanisha na Mungu. Kwa hiyo jitahidi kuomba rehema. Yoeli 2:13, rudini, anasema mrudieni Bwana. Bwana anataka tumrudie yeye. Bwana wa majeshi anasema nirudieni mimi Bwana wa majeshi. Yeye amejaa rehema na huruma, ataturehemu, atatusamehe. Lakini nimalizie kwa kitabu cha Matendo ya Mitume 2:38, anasema tubuni basi mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi. Tunahitaji kutubu. Tunahitaji kutubu, tunahitaji kutubu. Kwa hiyo muhimu kwenye kipindi hichi cha Kwaresma na kipindi hichi cha maombi ambacho uko nacho, kwa imani yako na utaratibu wa dhehebu lako, tumia kwanza kuomba rehema. Rehema ina nguvu. Maombi ya rehema yanaweza kuleta baraka. Maombi ya rehema yanaweza kuvuta majibu ambayo yalikuwa yamekaa mbali. Maombi ya rehema yanaweza kuongeza nguvu za kuomba. Maombi ya rehema yanaweza kukufanya umsogelee Mungu zaidi. Tuende mbele za Mungu. Mungu, tunasema asante. Tumekuja mbele zako tukitambua wewe ni Baba, tukitambua kwamba wewe ni Mwokozi wetu, msaada wetu wa karibu. Baba, tumekuja mbele zako, tunaomba rehema. Tunaungana kwenye kipindi hiki cha Kwaresma na maombi ya mfungo, kila mmoja kwa imani yake na utaratibu wa dhehebu lake. Tunaamini kwamba Mungu unasikia maombi yetu, unasikia dua zetu na kuomba kwetu. Tunaomba Bwana uturehemu. Endelea kuomba rehema hapo ulipo, tubu kwa ajili yako. Kuna dhambi ulitenda, wakati mwingine mwambie Mungu naomba unirehemu. Unaweza kutamka, iseme kama umezini, sema Mungu nilizini, naomba unirehemu. Uliangalia vitu visivyofaa, uligusa vitu vya ajabu, vitu visivyofaa, mwambie Mungu ninaomba unirehemu. Ukala vitu vya ajabu, mwambie Mungu nirehemu. Ulienda kwa waganga, mwambie Mungu nirehemu. Tubu. Ulitoa mimba, mwambie Mungu nisamee, ni mimi nilifanya hivyo. Ulitengeneza hila kwa ajili ya kupata kipato, mwambie Mungu naomba unirehemu. Pengine watoto wako, familia yako, au mtu wako wa karibu ambaye ni mtu muhimu kwenye maisha yako alitenda jambo fulani, mwambie Mungu naomba rehema zako, naomba huruma zako. Uliwaza maneno mabaya, ukaangalia kwa kutamani, ukakata tamaa. Oh, Mungu akurehemu sasa. Na kuombea utakaso, na kuombea huruma za Mungu, na kuombea rehema za Mungu. Mungu akurehemu sasa. Majira haya ya maombi, Mungu akutakase. Endelea kuomba huruma za Mungu, endelea kuomba huruma za Mungu, endelea kuomba huruma za Mungu. Roho Mtakatifu yuko pamoja nawe, atakusaidia, atakusaidia. Biblia inasema kwamba kadhalika Roho nayo hutusaidia madhaifu yetu, hutusaidia kuomba kwetu, kwa kuwa sisi hatujui kuomba vizuri. Roho Mtakatifu akusaidie kuomba. Roho Mtakatifu akae kwenye ndimi zako. Roho Mtakatifu akupe wepesi. Pokea utakaso kwa jina la Yesu. Pokea kusamehewa kwa jina la Yesu. Yesu akusamee, Yesu akusamee, Yesu akusamee, Yesu akusamee. Pokea huruma za Mungu, pokea huruma za Mungu, pokea huruma za Mungu. Rehema za Mungu, rehema za Mungu, rehema za Mungu ziwe juu yako sasa. Rehema za Mungu ziwe juu yako sasa. Ninakuombea rehema, ninakuombea rehema. Omba utakaso, omba utakaso, omba utakaso. Tubu, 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 tubu. Tubu kwa ajili ya vizazi vilivyotangulia nyuma yako. Biblia inasema kwamba huwapatiliza wana maovu ya baba zao. Pengine kuna maovu ya wazazi wetu walitenda, halafu sisi hatukuhusika, lakini tumeunganishwa nayo. Tunaomba rehema Bwana kwa ajili ya familia zetu. Wengine kuna magonjwa ya familia yanayofuatilia, wengine kuna roho za umaskini kwenye familia, kuna roho za kutokupata vitu fulani kwenye familia zinakung'ang'ania na wewe, pengine roho za kurithi kwenye jina. Mwambie Mungu ninaomba rehema, mwambie Mungu ninaomba huruma zako, naomba Bwana rehema zako, naomba Bwana utakaso wako. Tubu, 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 tubu hata kwa ajili ya ofisi hiyo, tubu kwa ajili ya nyumba unaokaa, tubu Kwa ajili ya mazingira uliopo, pengine kwenye kiti hicho au kwenye kitu ulichonunua kuna vitu viovu vilifanyika. Tubu. Wakati mwingine kuna mambo hayapatikani kwa sababu ya madhambi tuliyomkosea Mungu. Wakati mwingine tunashindwa kupokea baraka kwa sababu ya mambo maovu, mambo maasi ambayo tumemfanyia Mungu kwa mikono yetu. Wakati mwingine tunashindwa kupata baraka za fedha, mikono yetu imemwaga damu, mikono yetu imeshiriki hila, mikono yetu imeshiriki kutenda mambo machafu, mambo mabaya. Mungu atakase mikono yetu, Mungu atakase miguu yetu, Mungu atakase sura zetu, Mungu atakase mioyo yetu iliyochafuliwa. Tumeweza kuweka mambo mengi moyoni. Unanisikia? Kuna uchungu umekaa moyoni mwako, kuna ghadhabu imekaa moyoni mwako, kuna hasira, kuna kisasi kimekaa ndani ya moyo wako. Mungu akurehemu sasa. Ninakuombea rehema kwa jina la Yesu. Ninakuombea rehema kwenye kipindi hichi cha Kwaresma. Pokea rehema za Mungu, pokea rehema za Mungu, pokea rehema za Mungu, pokea rehema za Mungu, pokea rehema za Mungu. Yeye ameahidi kututakasa, yeye ameahidi kutuosha, yeye ameahidi kutusamehe. Nami naomba damu ya Yesu kutakase, ile damu inayoosha kama isopo, ile damu ya Yesu Kristo ambayo inatakasa. Yesu mjumbe wa agano jipya, ile damu yake inaonena mema kuliko ile ya Habili, ikutakase sasa, iwe juu yako sasa, iwe juu yako sasa. Ule uchungu wa moyo uondoke, yale mawazo mabaya yaondoke, ule uzito unaokataa wewe kuomba uondoke. Na nyenyua nguvu zako za kuomba, na nyenyua wepesi wako wa kuomba, na nyenyua karama yako ya maombi. Kuna mtu na karama ya kuomba, kuna mtu ukiomba ndio mambo yanaenda, kuna mtu ukiomba ndio vitu vinafunguka, lakini adui amekamata kinywa, amekuzuia. Ukitaka kuomba unasikia usingizi, ukitaka kuomba unasikia usingizi, unasikia kupiga miayo tu, unasikia kuchoka, unasikia unakosa maneno ya kuomba. Na kufungua kwa damu ya Yesu, nafungua kinywa chako na kufungua. Pokea nguvu ya kuomba, pokea nguvu ya kuomba kwa lazima hii, pokea nguvu ya kuomba kwa lazima hii. Roho ya mazoea inaiondoa, roho ya kumzoelea Mungu naiondoa, roho ya kuzoelea Mungu naiondoa kwa jina la Yesu. Ewe pepo unayemzuia mtu huyu kuomba, na kuamuru toka kwa jina la Yesu, na kuamuru toka kwa jina la Yesu. Achia maombi ya mtu huyu, achia maombi ya matengenezo na kuombea katikati ya imani. Mungu akusaidie, akukutanishe na nguvu zake. Mungu akupe matengenezo, Mungu akupe kusamehe. Kama kuna mtu ambaye ulimkosea, unasikia ndani ya moyo wako usikii kusamehe, Mungu akupe kuachilia. Na iondoa roho ya ghadhabu na mawazo mabaya, ikuachie kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu kutakase, damu ya Yesu kuoshe. Pokea hiyo nguvu ya maombi, pokea uamsho wa maombi, pokea uamsho wa maombi. Resa parania rabosha kotara, kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea. Endelea kuomba, endelea kuliitia jina la Bwana wa majeshi. Kila aliitia jina la Bwana ataokolewa. Naona wokovu juu yako, naona nguvu ya Mungu juu yako, naona kuinuliwa kwako, naona kubarikiwa kwako, naona kufunguliwa kwako, naona nguvu ya Mungu. Unasikia kuomba hata kwa ndimi, omba. Usiombe kwa mazoea, usiombe kwa mfumo wa dini, omba kwa roho. Biblia inasema kwamba waongozwao na roho hao ndio wana wa Mungu. Kuna mambo huwezi kufanyikiwa kama unaomba kwa mazoea. Kuna mambo huwezi kufanyikiwa kama unaomba kwa kawaida kawaida. Unahitaji kuongozwa na Roho Mtakatifu, unahitaji kuongozwa na nguvu ya Mungu. Nami nayafungua malango ya maombi yako, nafungua malango ya kuomba kwako. Kila utakaoliomba kwenye Kwaresma hii, Mungu akalipokee, Mungu akalisikie sadaka zako, Mungu akazipokee dua zako, Mungu akazipokee sala zako, Mungu akazipokee. Pokea uamsho wa kuomba, pokea uamsho wa kuomba, pokea uamsho wa kuomba, pokea uamsho wa kuomba katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Uzito wote na ukemea, kila nguvu za giza nazikemea, wakuu wa anga wa kipepo wanaojiinua kukuzuia, nguvu za mapepo, majini, uchawi nazikemea kwako. Pokea uamsho, kukata tamaa, kuishia njiani maombi, toka we pepo katika jina la Yesu. Neema ya Bwana iwe juu yako. Endelea kuomba sawa na mahitaji ambayo uko nayo. Zaidi sana, alika uwepo wa Mungu juu yako. Mwite Mungu tu, mkaribie Mungu. Anasema nikaribieni nami nitawakaribia. Mkaribie Mungu sasa, mkaribie tu Mungu sasa. Shetara parana yasakata. Mkaribie Mungu. Nasikia uwepo wa Mungu, nasikia uwepo wa maombi, nasikia kuomba, nasikia kuomba, nasikia kuomba, nasikia kuomba. Natamani hii nguvu ihamie kwako, natamani uamsho uhamie kwako, natamani hii inayoisikia ihamie kwako. Pokea hii connection sasa, pokea connection ya maombi, pokea connection ya maombi. Omba hata kwa muda ambao sio wa kawaida. Omba, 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 jitie nguvu, jitie nguvu. Mungu anakusaidia. Unasema sijui kuomba, unasema sina maneno ya kuomba. Jitie nguvu, omba. Katikati ya uwepo huu ipo nguvu ya Mungu, upo mkono wa Bwana juu yako, ipo nguvu ya Mungu juu yako. Pokea hiyo nguvu sasa, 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 katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Unaweza ukaendelea kuomba sawa na vile ambavyo unasikia kuomba. Maombi haya yalikuwa ni kukusogeza tu ili uendelee kuomba zaidi, na Mungu atakusaidia. Hongera kwa maombi.
Endelea kuomba na utasikia Mungu anakupa amani na wepesi na mambo yako yataendelea kufunguka hatua kwa hatua. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Naitwa muombezi Pastor Godwin Ndelwa kutoka Dar es Salaam, Mbezi ya Malamba Mawili, Malamba Mwisho. Ninaamini Mungu anaendelea kukuhudumia na Mungu anaendelea kufungua. Unasikia msukumo na amani kujiconnect au kujiunganisha na maombi haya kwa Kwaresma kwa kuachilia sadaka yako ya hiari. Karibu kwa sadaka kwa namba iliyoandikwa sadaka, kwa kikapu hicho kilichoandikwa sadaka. Ubarikiwe sana. Mitandao ya kijamii andika maombi ni dawa. Mungu akubariki. Uwe na wakati mzuri.